Kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Maana yake anasema hivi, kuna maandiko mengi sana kwenye Biblia, ila ukisoma andiko ambalo Mungu hajaliweka pumzi muda huo likageuka kuwa neno, kwa sababu pumzi huwa inageuza lile andiko kuwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma andiko ambalo pumzi ya Mungu bado haijaligeuza lile andiko kuwa neno, halikusaidii chochote. Ndio maana utakuta una maandiko mengi, lakini katikati ya hayo maandiko kuna andiko unao linasema tutashinda na zaidi ya kushinda, ila ushindi. Anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Manake hilo andiko umelisoma, ndiyo tunayaweza mambo yote, imeandikwa, ila lisipogeuka lile andiko kuwa neno, manake ile nguvu inayotoka kwenye neno hautaipata kukusaidia kuweza hayo mambo. Tunaenda sawa sawa au naongea vitu vizito vigumu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila andiko. Sasa kuna watu wale ambao wanakuaga na maandiko mengi sana. Unakuta mkianza kushindana kwenye swala la maandiko, anaongea maandiko mengi mpaka unaanza kushangaa. Lakini katikati ya hayo maandiko hakuna hata andiko moja linalomsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya hayo maandiko mengi hakuna andiko linalomsaidia. Kwa nini? Amejaza maandiko ambayo sio neno. Kwa sababu kawaida ya neno ili likusaidie, linatakiwa lile andiko likusaidie, lazima Roho Mtakatifu aje apulizie pumzi kwenye lile andiko, ndivyo linavyogeuka kuwa neno. Ndio maana kuna muda unaweza ukawa unasoma mstari fulani kila siku unausoma, siku ambayo nyingine unashangaa umeusoma mpaka unasema huu ndo mstari kila siku huwa nasoma. Nini ambacho kimetokea? Maana yake kuna kitu cha tofauti kimefanyika kwenye huo mstari, umefunuka, umekuwa tena sio mstari, limekuwa ni neno kwa ajili yako.